Bwana, mambo vipi? Naitwa Dr. House. Sasa bwana, leo nimependa kushare na yeye jambo hili kwa sababu sikutegemea, afu limekuwa ni zuri sana kwa upande wangu. Kwa hiyo mdau wangu ambaye unanifuatilia, hizi unazoziona hapa ni ramani ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka huu 2025 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka hapa tulipo. Nashukuru Mungu kwa sababu sikutegemea. Cha zaidi hapa, hizi ramani unazoziona kwanza ni ramani za gharama nafuu, afu pia zimefanya vizuri sana kwenye mauzo na zimependwa na watu wengi na ni kitu ambacho sikutarajia. Kwa wewe mdau wangu ambaye ulikuwa unatamani kujenga, mimi ningependa nikushauri, ujenzi sio kitu kikubwa, afu ujenzi sio gharama, ila ni maamuzi tu. Kama unafanya kazi yoyote, hata kama ya kupata 200 300, mimi sidhani kama kujenga ni kitu kikubwa, ili mradi uwe na kiwanja tu. Kiwanja ndio kitu cha msingi cha kwanza unapotaka kuanza ujenzi. Ujenzi sio gharama. Hebu imagine tofali moja linauzwa 1200. Wewe kwa mpaka mwezi unaishi unatumia shilingi ngapi mpaka ushindwe kujenga? Kitu gani ambacho hakiwezekani? It means kwamba ujenzi ni maamuzi. Kama vile unaamua kutoka uende kwenye starehe, pia unaweza ukaamua kuacha starehe, ukaamua kuwekeza kwenye ujenzi, kwa sababu maisha yako sio maisha ya watu wengine, ni maisha yako, afu ni kwa faida yako. Kwa sababu kama utaamua leo hii kujinyima ukaweza kujimekimeki ukajenga, unajua nyumba, unajua bwana, sikwambie mtu mjini hapa, kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi ambacho mtu anatakiwa uwe nacho na cha uhakika ni sehemu ya kuishi. Sasa kama wewe unakosa sehemu ya kuishi afu unaishi mjini, inakupa una maana gani? It means kwamba yani ni bora ungebaki tu huko huko kwenu vijijini. Kwa hiyo mimi nilikopo na ushauri tu, natoa ushauri. Hizi ni ramani kwangu, nimependa, nimefurahi, sikutegemea. Hizi ni ramani ambazo zimefanya vizuri sana kwa upande wangu mimi Dr. House, nikaamua ni share na nyie leo. Haya bwana, kwa majina naitwa Dr. House. Ukipenda unaweza ukani DM, namba zangu ziko hapo zinaonekana. Ni ushauri tu, msije mkasema oh, labda nawalazimisha mjenge. Hapana, ni ushauri.